Katika kuelekea kilele cha siku ya mazingira duniani ambapo hufanyika kila mwaka ifikapo Juni 5, bodi ya maji ya bonde la mto Pangani wamefanya usafi katika mto Themi, kijiji cha Bwawani, pamoja na kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira. Mbali na hapo, mto huo umekuwa na madhara mengi kwa wakazi wa Bwawani, vile vile kusababisha wanafunzi kukosa masomo takribani miezi 4, hasa katika kipindi cha mvua nyingi. Hayo yanaelezwa zaidi na mwalimu wa shule ya msingi ya Bwawani, Mwalimu Yona MOLLEL.
Changamoto ambayo wanafunzi wanakumbana nayo wakati wa mafuriko, wanakaa nyumbani muda mrefu bila kuhudhuria shuleni, hasa pale mvua zinapoanza kuanzia mwezi wa tatu. Wanafunzi wanakaa nyumbani kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa saba ndio wanaweza kuhudhuria shuleni. Na wanafunzi ambao wanakutana na changamoto hizo ni wanafunzi ambao wako maeneo ya Kazamoyo, Mavinu pamoja na Kilangisa. Wanafunzi wale wanakosa masomo kwa muda mrefu kwa sababu ya mafuriko.
Ufaulu wao ukoje pindi wanaporudi wanafunzi wao katika kipindi cha mitihani?
Ufaulu wao wanakuwa sio mzuri kwa sababu wanakuwa wamepoteza vipindi vingi, na wanaporejea shuleni unakuta wenzao walishasonga mbele, kwa hiyo wao wanakuwa wanadumaa kielimu.
Kitu ambacho kimeleta hapa sasa hivi tunaadhimisha siku ya mazingira duniani, wiki ya mazingira duniani, wiki hii ambayo inaanza tarehe 1 mwisho inaishia tarehe 5. Na katika wiki ya mazingira duniani kauli mbiu kuu ni kuongoa mfumo ekolojia, au kwa lugha nyingine ecosystem restoration. Na katika hiyo kauli mbiu, katika ecosystem restoration tunafanya shughuli mbalimbali. Shughuli mojawapo ni kupanda miti katika kingo za vyanzo vya maji, vile vile tunasafisha mito. Kwa hiyo leo tuko katika kijiji cha Bwawani katika mto Themi ili kusafisha mto. Nafikiri kama mnavyoona mto umejaa mataka. Kwa hiyo tuko hapa katika kuondoa mataka katika mto huu ili tu restore hiyo ecosystem ambayo ya mto. Mchango wetu si endelevu, ni kutoa elimu katika mchango huo pamoja na kusafisha, kuendelea kusafisha mto pamoja pia na kuweka alama za mipaka kama alivyosema diwani. Kwa hiyo tunaweka alama za mipaka ili watu wasivamie katika nini, katika vyanzo vya maji. Lakini elimu itatolewa mara kwa mara hasa kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi ni taifa ambalo linakuwa. Kwa hiyo kuwapa elimu hawa ni rahisi wao kuendelea pia kuwapa elimu wanafunzi wazao ambao wapo ambao hawajafika hapa, pamoja pia na wazazi na wananchi ambao wanawazunguka.
Hii itakuwa ni kazi endelevu. Tutahakikisha kwamba kwa kushirikiana na watu wa bonde tutatenga zile distance za mto. Tukishapata zile nani za mto, vile vile tuoteshe miti na nini, tuendelee kulinda pamoja, tuhakikishe kwamba kwa kweli mazingira yetu sasa huku yanakuwa safi, yanakuwa rafiki na hayatakuwa hatarishi tena kwa watu wetu. Kwa sababu kwa kipindi hicho chote imekuwa ni hatarishi kwenye makazi ya watu, kwenye mashamba ya watu na kwenye njia na miundombinu yote imekuwa ni hatarishi kweli. Kwa hiyo kwa wakati mwingine watu wengi vile vile wameshasombwa na mafuriko hapa kwa ajili ya mto huu. Hatuna daraja kivuko na nini, lakini vile vile maji yakija yanasambaa kila mahali. Kwa hiyo ndio maana pia panaitwa bwawani. Yakija yale maji yanasambaa sana.
Kwa jina naitwa Sumaya Ramadhani Saidi. Wamiliki wa bonde la Pangani wametufundisha kusafisha mito na kukaa mbali mita 60.